Sasa jiandae ili badili. Kwa hiyo simama.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu nione watu wa Bwana wapunge mkono asubuhi ya leo. Thank you Jesus. Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, Yahweh uhimidiwe, uaminifu wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Yahweh, ninakuimbia Yahweh, uhimidiwe, uaminifu
wako umejulikana
kwa mataifa yote ya ulimwengu. Ninakuinua Yahweh, uaminifu kwa mataifa. Ninakuinua Yahweh, uaminifu kwa mataifa. Haleluya! Hebu punga mkono wako kama una imani. Kama si wewe Yesu ningekuwa wapi? Kama si wewe Yesu ningeitwa nani? Unaitwa Jehova Jireh, ninakupenda. Unaitwa Jehova Nisi, ninakupenda. Unaitwa Jehova Shalom, bendera ya ushindi wangu. Ninakuinua Yahweh, mwaminifu kwa mataifa. Ninakuinua Yahweh, mwaminifu kwa mataifa. Ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba. Hebu punga mkono wako. Haleluya. Haleluya. Ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba. Rudisha utukufu kwa Yesu. Haleluya. Kweli ndio, ndio, ndio Baba, tunakurudishia utukufu wako Baba. Haleluya. Haleluya. Ndio, ndio Baba, heshima, heshima ni zako kweli, ni zako. Haleluya. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. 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 Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Juu, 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 juu. Haleluya. Haleluya, tunakurudishia utukufu wako Baba. Punga, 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 punga. Tunakurudishia utukufu wako Mesia. Tunakurudishia utukufu wako Yesu. Uinuliwe, uabudiwe Mesia, vyote ni vyako. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza, cheza.
Kwa Yesu.
Unaweza ukaendelea kumshangilia Yesu kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Yeye anastahili kusifiwa. Yeye anastahili kuabudiwa. Hapana Mungu mwingine zaidi yake. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maana kuabudu na kusifu kuna wapata walio wanyofu wa moyo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Tunapokwenda kumwabudu Mungu asubuhi ya leo, achia moyo wako mbele zake. Mwendee kama baba. Mwambie mahitaji yako yote. Yeye anakwenda kukujibu sawa sawa na neno lake. Maana ahadi zake ni amini na kweli. Haleluya. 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 Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana Yesu, uweponi mwako kuna amani. Haleluya. Mimi napenda nikae nawe Bwana, uweponi mwako. Haleluya. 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 Ninapenda nikae uweponi mwako Mfalme. Ninatamani nikae mbele zako. Haleluya. Haleluya. Yesu, uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako Yesu kuna amani. Haleluya. Napenda nikae, oh, nikae nawe, oh, Yesu, uweponi mwako, uweponi mwako Yesu, kuna amani. Napenda nikae, nikae nawe, nikae nawe, nikae nawe, nikae nawe. Uweponi mwako, uweponi mwako Yesu, uweponi mwako Yesu, uweponi mwako Yesu. Napenda nikae, oh haleluya, haleluya. Napenda nikae uweponi mwako, napenda nikae uweponi mwako. Haleluya. Mwadhimisha Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
Haleluya.
Ewe Yesu,
Penda kukaa kwenye uwepo wako e Bwana siku zote za maisha yetu. Tukiwa karibu nawe Jehova, tunajisikia amani na faraja. Sante kwa sababu ya ibada ya leo, ibada ya shangwe, ibada iliyojaa uwepo wako mahali hapa. Sante kwamba Yesu umetuma malaika wako kutamalaki mahali hapa. Uwepo wako Yesu tunauona, ndio maana Bwana tunayo amani kukaa uweponi mwako. Tuko tayari tena kuyasikia maneno yako. Useme nasi tena asubuhi ya leo. Sema nasi Bwana, tuko tayari kukusikia. Katika jina la Yesu Kristo Baba Mungu wetu tunaomba tukiamini, wote tuseme amen.
Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako lapita majina yote. Hallelujah. Kweli hakuna kama wewe Bwana. Yesu, jina lako lapita majina yote, majina yote. Hey, hey, hey. Kweli hakuna, hakuna. Bwana, Bwana, oh, jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu.
Makofi mengi na vigeregere kwa Bwana Yesu Mungu wetu. Naomba kaa tu, kaa tu kwenye uwepo wa Mungu, kaa tulia kwenye uwepo wa Mungu, usiwe na wasiwasi. Maandiko nitakusomea ukiwa umekaa umetulia, relax kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena maneno yangu ambayo niliwahi kusema. Ibada kama hizi unaanzaje kukosa? Kama huna madudu unaanzaje kukosa ibada kama hizi? Yaani mimi nakwambia mzee Fupe, hata nihame nikakae Mlandizi, nauli tu nitaendelea kufilisika, nitaifuata ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usione watu wanatoka huko mbali wanapita sharika 20. Wanafuata ibada iliyo hai, ibada ambayo iko live. Nikisema live sio kwa maana ya YouTube na mitandao mingine, namaanisha ibada iko hai. Yaani unajisikia uko ibadani. Yaani ibada unaabudu, yani utafikiri mnaaga maiti. Unahudhuria ibada zingine mpaka shetani anashiriki, anasema hii ndio yako, abudu hii, hainaga shida. Lakini maeneo hapa anapitia wapi? Makofi mengi na vigeregere kwa waimbaji ambao wameimba kweli kweli. Mungu awabariki sana. Vijana, leo kulikuwa kumekucha. Sasa usisahau na kwaya yetu ya wamama ilikuwa moto. Haleluya. Leo kila anayesimama hapa yuko vizuri. Sasa mwambie jirani yako kaa sawa na mhubiri naye amejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja na mimi sasa niachilie mambo yangu hapa. Na mimi nimejipanga hivyo hivyo. Haleluya. Fungua Injili ile ya Mathayo. Leo naongea mambo sio mengi. Nilimuona Mwakatobe akininyoshea vidole vinne akimaanisha nitaongea pointi 4. Pointi 4. Ndio wamefanya unabii, maana akaniambia hivi, nikajua tu ananiambia hubiri mambo manne. Akasahau kutoa kidole kimoja. Kwa hiyo Injili ya Mathayo mtakatifu mlango ule wa 21, Tuanze ile mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Kama utaandika andika mpaka mstari ule wa 17. Lakini mistari mingine nitajaribu kuielezea humo ndani. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 21, tuanzie ule mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Lakini nitahubiri mpaka mstari ule wa 17. Umeshafika? Ile mistari inasema, wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakasema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Labda tuongeze na ule 12 na 13. Anasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmelifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Vipofu na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo niazime tu masikio yako nichambue mambo matukio manne yaliyotokea kwenye hii safari ya Yesu wakati anaenda Yerusalemu. Hii safari ilikuwa safari ya kinabii. Tunasema ilikuwa safari ya kinabii kwa sababu kuna manabii walikuwa wametabiri juu ya ujio wake, ya kwamba atakapokuja kuna vitu atavifanya. Ndio maana kuna matukio muhimu ambayo Yesu alikuwa akiyafanya, halafu mwandishi anahitimisha na neno hili. Anasema alifanya hivi ili litimie lile neno lililonenwa na nabii fulani, anamtaja kuonyesha kwamba Yesu ndiye yule aliyekuwa ametabiriwa tangu mwanzo, tangu Agano la Kale. Ujio wake ulitabiriwa, walitabiri manabii wengi. Sasa nabii mmoja aliwahi kutabiri akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, mpole, naye amepanda punda na mtoto wa punda. Yaani alikuwa ameweka haya maneno ya kinabii. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta nani atakayeyatimiza haya maandiko. Ndipo Yesu wakati anaenda Yerusalemu kwenye safari zake za mwisho, maandiko yanatuambia alipokaribia ule mji, akawaambia wanafunzi wake, tuweke kituo hapa. Akawaambia, nendeni kwenye kijiji kinachowakabili mbele, mtamkuta mzee mmoja amefuga punda, mumwambie Yesu ana haja naye, mfungueni mumlete hapa. Wanafunzi hawakuelewana na kile alichotaka kufanya. Wengine nafikiri walifikiri amechoka, wengine walifikiri kwa nini tutafute punda wakati Yerusalemu iko karibu tu hapo, lakini hawakujua kwamba Yesu anataka kutimiza unabii. Ndipo Biblia inasema walipokwenda wakamkuta yule mzee aliyefuga punda. Yule mzee, kwa sababu lile jambo lilikuwa kwenye ratiba ya Mungu na yeye hakuweka ubishi, akawapa punda, wakaja naye mpaka mahali alipo Yesu. Maandiko yanasema wakamwandaa yule punda, wakaweka nguo juu yake, nguo zingine zilizobaki, wengine wakajitokeza. Maandiko yanasema wakatandika nguo barabarani, wengine waliokosa nguo wakakata matawi ya miti wakayaweka barabarani. Ikaanzishwa kwaya haina kwaya master, wakaanza kuimba. Hakuna aliyehoji sauti ya kwanza na ya pili na ya tatu. Unajua kwaya zikiwa kwenye upako, Wakati mwingine huwezi kujua huyu anaimba ya ngapi. Unachokiona unaona uwepo wa Mungu unatembea. Biblia inasema pakaanzishwa kwaya ya ghafla, wakaanza kuimba Hosana mwana wa Daudi. Mwenye sauti ya kwanza aliweka, mwenye sauti ya pili aliweka, mwenye sauti ya tatu akatumbukiza, mwenye sauti ya nne akaweka. Na sisi ambao hatufanyi mazoezi, wenye sauti za 8 na 7 na wenyewe wakatumbukiza humo, maana hakuna wa kusema sauti iko juu, sauti iko chini. Wote wakaanza kuimba Hosana mwana wa Daudi. Biblia inasema pakajitokeza maandamano makubwa. Unajua, mahali popote alipopita Yesu alikusanya waliokuwemo na wasiokuwemo. Hata waliotaka kumchukia walijikuta wamo kwenye safari yake. Haleluya! Maandamano yasiyo na kibali yanaingia mjini. Yalipofika mjini, Biblia inasema mji wote ukataharuki, maana hawakutarajia. Wakasema, ndipo mistari ile, kuna mstari mmoja pale ambao tutauzungumza, ule wa 10, anasema alipoingia Yerusalemu mji wote ukataharuki. Halafu watu wakasema, ni nani huyu? Halafu makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Hasa hapa pana ka homework kidogo. Nilimuuliza baba yangu Fupe, mzee wa kudadabua, mzee wa maandiko. Nikasema, baba, hebu nitofautishie kati ya watu na makutano, kwa sababu mimi najua watu wakiwa wengi ndio wanatengeneza nini? Makutano. Halafu huwezi kuwa na makutano yasiyo na watu. Hasa Biblia inasema watu wakauliza, halafu makutano wakajibu. Hivi unaiona tofauti hapa? Watu wakauliza, halafu makutano wakajibu. Sasa watu wakiwa wengi ni nani? Na makutano yanakuwa ya watu gani? Kwa hiyo watu wakauliza, halafu makutano wakajibu. Lakini mzee wangu Fupe ameniambia pana tofauti. Akasema watu ni wa kawaida, lakini hawa makutano ni wale waliokuwa wafuasi na waliomfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe kuna watu na makutano. Na mimi naanza kuwa na wasiwasi kwamba hapa ndani nilitamani tuwe na makutano, kumbe tunaweza tukawa na watu na makutano, wakawa wote wako ndani. Kumbe tunaweza tukawa na kwaya zina waimbaji wa aina mbili, watu na makutano. Sasa muulize jirani yako, wewe uko upande upi? Ni miongoni mwa watu au miongoni mwa makutano? Sasa hilo tutalikuta baadaye, ngoja tuliweke pending, turudi pale mwanzo. Turudi pale mwanzo. Leo nataka nihubiri kidogo ujumbe ambao wanatheolojia wanasema unautoa ukweli kwenye maandiko, ukweli uliojificha kwenye maandiko. Hebu leo tuhubiri kidogo textual. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma hii mistari, mimi nimegundua mambo makubwa mengi sana. Unaweza ukahubiri hivi vifungu mwezi mzima na usimalize. Hasa kwa sababu tuna muda dakika chache, hebu tuchambue mambo manne ambayo yalitukia kwenye lile tukio la Yesu kuingia Yerusalemu. Jambo la kwanza ambalo mimi naliona hapo ni utayari wa yule mzee kumtoa punda wake atumiwe na Bwana. Ndio jambo ambalo nalifunza hapa. Aliamua kutoa punda wake atumike na nani? Na Bwana. Lakini jambo nalojifunza kwa huyu mzee ni moja tu. Alipomtoa punda wake hakumfuatilia. Hakufika mahali akasema, samahani, nimewaruhusu mwende na punda, sijajiona, kumbe leo nitabeba mizigo, kwa hiyo mumurudishe. Kumbe leo nina safari, naomba mumurudishe. Alimtoa punda afanye kazi mpaka atakapomaliza. Nikajifunza kitu kimoja hapa, kwamba kumbe kutoa kunaweza kukawa rahisi, lakini kitakachofuata hicho ulichokiachilia utakiacha kifike.
Au utakimbia mbele ya safari na kusema samahani, sikujiona, naomba turudishe. Nilifundisha hapa ile Jumapili ya mwisho kuhubiri hapa, nilieleza habari ya kuweka nadhiri na kuiondoa. Wangapi wanakumbuka? Mnakumbuka? Naamini wengi tumeenda kwa mhasibu kurekebisha mambo yetu, wadaiwa sugu. Naamini hata wazee mmewaita wadaiwa sugu, au bado mmewapa muda Pasaka ipite, Kwaresima ipite, halafu baadaye muwaite wadaiwa sugu, wala ambao walikubali kumwachilia punda, wakasema nitanunua kitenge hiki kwa 50,000, nitanunua hiki kwa kiasi hiki, nitachangia hivi kwa hivi. Ulimwachilia punda aende, lakini mbona punda wako hajafika? Huyo punda uliyemwachilia, Yesu anamsubiri, hajafika. Ameishia wapi? Na wewe umemruhusu atoke kwenye mfuko wako, umemruhusu atoke. Ulishatamka punda na mruhusu, lakini mpaka leo hivi tunavyoongea hatujamuona punda. Umeenda kumrudishia njiani. Nauliza nyewe wadaiwa sugu, wewe si ndio uliyesema nitatoa 500,000 na mwachilia punda? Mbona punda afiki? Mwenzako alipomwachilia punda alienda mpaka mahali Yesu yupo. Wewe mwenzetu uliahidi, ulisema kwenye Kalambe 1,000,000, si kwenye nini 3,000,000, si kwenye nini 500,000, si nini ngapi. Na wengine mlienda mpaka kijijini mkaahidi, nitamalizia mabati, nitatoa kinanda, nitatoa magitaa. Ulitoa punda wako kijijini, wanamsubiri punda hajafika. Mwangalie jirani yako, muulize, umemrudishia njiani? Mwenzako alipotoa punda alifika mahali Yesu yupo. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo naiona kwenye tukio la Yesu. Pointi ya pili kuhusu punda, kitu ambacho ninakishangaa, hakuna mnyama mwenye sura mbaya kama punda. Ndio maana nyie mnaotukana tukana watu, hebu jaribu angalau kuchagua kitu kinachofanana kidogo. Huwezi kumtukana mwenzako unasema sura kama punda. Hivi punda unamfahamu kweli? Katika wanyama wanaotisha punda yumo. Na katika wanyama wanaodharauliwa ingawa wanafanya kazi kubwa, punda yumo. Wewe fikiria, anabeba mzigo na fimbo juu. Yaani ni mnyama ambaye amezarauliwa, lakini Biblia inasema alipofika mahali Yesu yupo, thamani yake ikapanda. Hakuwa tena yule punda aliyebebeshwa mizigo, hakuwa tena yule punda aliyepigwa mafimbo, hakuwa tena punda aliyenyanyaswa. Alipofika mahali Yesu yupo, heshima yake ikapanda. Biblia inasema wakamwandalia, hawakumtandikia magunia tena, wakatandika nguo nzuri. Walipoona pale juu punda talemewa, wakatandika zingine barabarani. Ni kama nipo kwenye ile safari. Hebu tusafiri wote. Kichwa chako kina akili, unaweza wa kusafiri kihisia. Hebu tuende wote kwenye huo msafara. Yaani uwe kama unamuona punda amefika mahali Yesu yupo, wanamtandikia nguo zake, halafu zingine wametandika mbele. Hebu muone huyo punda. Hivi hatua ya kwanza kukanyaga kwenye nguo, punda alipataje tabu? Kwa sababu hajawahi kukanyaga nguo. Kule nyumbani akikimbia mahali nguo zimeanikwa, anatandikwa kweli kweli. Leo kawekewa, yawezekana mguu wa kwanza ulikuwa mzito, wanamsukuma, anasema napitaje? Lakini baadaye punda angekuwa na akili ya kawaida. Nafikiri wanyama pia wana akili, kama wananyonyesha, kama wanalea vitoto vyao, kama wanakumbuka nyumbani. Paka nabii mmoja akatabiri akasema, Israeli hata punda amekushinda akili. Yaani punda anakijua kibanda chake, kama wanavijua mpaka vibanda vyao. Kama punda unaweza ukamwacha mahali akarudi mpaka nyumbani. Kumbe akili zimo. Amen. Akili zimo. Kwa hiyo punda nafikiri aliwaza, Mimi sijawahi kukanyaga kwenye nguo. Leo kwa mara ya kwanza, kuna nini? Yawezekana alipata akili kwamba hizi nguo hawajanitandikia mimi, wamemtandikia niliyembeba. Tangu nimembeba huyu, heshima imepanda. Watu wanaimba nyimbo, hawanipigi na fimbo, wananisukuma. Hawanipigi na fimbo, wamenishikilia. Kumbe niliyembeba ndiye aliyepewa heshima. Hivi mimi na wewe tungekuwa yule punda, tenda gani ungeiomba kwenye maisha yako yote? Tenda gani ungetamani uifanye kila siku? Ni kumbeba nani? Ili uheshimike. Alafu yule punda alipopita kwenye zile nguo, Biblia inasema alipofika, punda akashangaa alivyomtua Yesu, shughuli imeisha. Hakukanyaga nguo tena. Fimbo zikamrudia. Akarudishwa kijijini kula majani. Hakuna aliyemthamini tena. Ndipo alipogundua heshima yote ni kwa sababu amembeba Yesu. Mwana wa Mungu, nataka kuheshimiwa. Mwana wa Mungu, nataka watu wa kuheshimu. Hakuna namna yoyote. Ukitaka heshima, hakikisha umembeba Yesu maisha yako yote. Usimtue Yesu, usimbebe Yesu part time. Maana wako watu wanambeba Yesu wakiwa kanisani. Wakiwa kanisani wamembeba Yesu, wanaimba naye, wanatoa naye, wanahudumu naye. Wakifika kwenye geti wanasema Yesu shuka, shughuli imeisha. Huku nako kwenda uniache, nikabebe magunia yangu, nikafanye vitu vyangu, nikatandike mafimbo yangu. Rafiki, kwa nini unambeba Yesu part time? Tunatamani wakati wote uwe kanisani, uwe nyumbani, uwe kwenye biashara, uwe safarini, hakikisha umembeba Yesu ili akupe heshima. Lakini wengi tumeona shida ya kumbeba Yesu, tunayakumbuka magunia yetu. Unayatamani magunia yako. Ukiwa kanisani hapa mpole, maana Yesu yuko mgongoni. Yaani ukiwa hapa hivi, kuna mtu anaweza akafikiriaga we kuna wakati unakuwaga mlevi ulivyo sasa, maana Yesu yuko juu yako, vitambaa viko mbele, vitenge vipo mbele. Hebu mwangalie jirani yako, unahisi kama huyu kweli kuna wakati anakuaga mlevi kweli, kuna wakati anaendaga baa, kuna wakati kweli anakuaga na michepuko unavyomuona wewe, kuna wakati kweli ana kinyumba kidogo pembeni kweli unavyomuona amembeba Yesu part time, yuko hapa na heshima zote. Ndio maana jirani yako amekusalimia, Bwana asifiwe, ubarikiwe mpendwa. Amekusalimia jirani yako hapo. Kiongozi wa liturgy amesema tutakiane amani, amekwambia ubarikiwe, ubarikiwe na Bwana. Amemuona Yesu aliye juu yako uliyembeba, lakini wasiwasi wangu umembeba part time. Tunatamani tumbebe Yesu kama konokono. Konokono anabeba ganda lake kokote alipo. Usiku nyumba ya kulala, mchana mwamvuli wa kujifunika na kujilinda na vitu mbalimbali, usiku nyumba ya kulala. Gamba lake haliondoki pale. Uzima wako unategemea ganda lake. Konokono analitegemea ganda lake, na yule mwingine yule anaenda taratibu, mnamuitaga nani? Kobe, na yeye haachi nyumba yake. Wewe unamwachaje Yesu wako? Kwa nini kuna wakati unakuwa peke yako? Ndio maana unaliwa hovyo hovyo. Ndio maana kuna vitu vinakuharibu. Ndio maana kuna vitu vinakushambulia. Unaacha ulinzi. Hebu beba Yesu masaa yote. Ukiwa nyumbani awe ulinzi wako, ukiwa safarini awe ulinzi wako. Wako watu ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo ambayo watu wanawajua, ndio anambeba Yesu. Nilienda kwenye nchi moja, wakimbizi wa Tanzania walioko kule ambao wamehamia huko, tukiwa wote wanaongea Kiswahili, haza nyumbani. Akifika mtu wa nchi ana change, anaanza kuongea Kiingereza na Kiruga. Ukimsemesha Kiswahili anasema sisikii hiyo, sisikii.
Anaogopa wenzake wale wenyeji watasema, ha, kumbe we sio raia, kumbe we sio raia. Kwa hiyo anaongea Kiswahili akiwa na Waswahili, anaongea Kiingereza na kile Kilugha akiwa na watu wenyeji wa ile nchi. Hebu muulize jirani yako, una lugha ngapi wewe mwenzangu? Msomi eh? Inaonekana umeenda shule. Maana ukiwa kanisani unaongea lugha za kanisa. Haleluya, Bwana asifiwe, El Shaddai, Mungu wa Elia. Enene nene. Ukiwa bar, leta hiyo ya baridi, Kilimanjaro, si vitu gani? Bwana una lugha nyingi nyingi. Bwana una lugha nyingi. Umemwacha Yesu mahali, unaanza kutembea peke yako. Yule punda wako watu Jumapili wako nyumbani mwa Bwana, wanatembea pamoja na Yesu. Lakini wiki, katikati ya wiki amerudi nyumbani kula majani, kubeba mizigo yake. Amerudi nyumbani kufanya mambo ya ajabu. Hebu mbebe Yesu masaa 24, wakati wote uwe pamoja naye, na heshima yako haitashuka. Inatuambia yule punda alipomfikisha Yesu Yerusalemu, hatusomi maandiko kwamba aliongezwa kwenye idadi ya wanafunzi, kwamba akawa mwanafunzi wa 13. Yaani alipomfikisha Yesu kibarua kikawa kimeisha. Unajua kuna watu wanaombaga maombi haya wakafikiri ni unyenyekevu. Sijui kama unajua unachokiomba. Utasikia Bwana nitumie Yerusalemu. Mika, lakini mwisho wa safari nataka nikaurithi uzima wa milele. Siwezi kuwa part time. Siwezi kuwa mhudumu wa kuazima. Siwezi kuwa mtumishi wa kuazima part time. Maana yake kutumika kama punda, maana yake tunakuazima kwa part time. Uimbe part time, uhudumu kama mzee part time, uvelelele part time. Mwisho wako ukishifika unarudi kwenu. Mimi sirudi. Nilishatoka duniani, nimemwamini Yesu Kristo, nitamtumikia kama baba yangu, na siku ya mwisho nikauone uzima wa milele, nikalipwe taji. Nikamwambia Yesu, ulinitumia kama mtoto wako, ufike wakati sasa nimekuja nipumzike. Part time. Siku moja nilikwambia hapa, usitumike kama vijiko vya kienyeji vya Wanyakyusa. Wanyakyusa wakifika msibani, kwa sababu msiba unakusanya watu wengi, huwezi ukaandaa vijiko vya dukani vya kutosha watu wote. Wanachokifanya, wanatengeneza vijiko vya kienyeji, vijiko vya ndu, yani vijiko vya kienyeji unakitengeneza, alafu vile vijiko vina sifa moja, vinachota kande nyingi kuliko kijiko cha dukani. Ndio, vinachota kande nyingi. Kwa sababu gani? Kijiko cha dukani aliyekidesign ni mzungu, alidesign midomo yao. Nadhani angedesign Mwafrika kingeongezeka ukubwa. Ndio maana wanatupa tabu sana na vijiko vyao ili ule sawa sawa. Ndio maana tunapiga double. Kama unakula wali unapiga pa pa, ndio unaanza mashine inani, pa pa, ndio unaacha mashine. Amen. Lakini vile vijiko vina hasara moja, havitaki mchuzi wa moto, vinataka mchuzi uwe baridi. Ukichota kwenye mchuzi wa moto utachota mara moja. Ni hasara kutumika kanisani kama punda wa Yerusalemu. Ukifika mwisho wa safari utaachwa kwenye mataa. Watakushangilia ukiwa umembeba Yesu, watafanya kila kitu, lakini huko ndani connection yako na Mungu ikoje? Ndio maana Paulo anasema nisije nikawahubiria wengine, mimi nikawa wa kukataliwa. Maana yake nikatumika kama punda wa Yerusalemu. Amen, haleluya. Hiyo ni pointi ya pili. Kanisani kama punda wa Yerusalemu. Uwe mzee wa kanisa mcha Bwana, uwe mwimbaji mcha Bwana, uwe mhubiri mcha Bwana, uwe mpendwa kanisani aliyekutana na Yesu amembadilisha. Unategemea mwisho wa huduma Yesu akaseme karibu mwanangu, ulifanya kazi kubwa kanisani, akakufute machozi, usijukachwe kwenye mataa. Ya tatu, nimesoma haya maandiko, tunafika kwenye ule mstari wa 10. Anasema watu wakisema ni nani huyu? Halafu makutano wakasema huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Hebu kila mmoja aseme watu. Hakuna watu. Sema halina mtaa, halina anwani, halijulikani linakaa wapi, lakini lipo, linaitwa watu. Hata namba zake za simu mimi sina, na simjui balozi wao wala mtaa wanakotoka, wanaoitwa watu. Hivi umewahi kuona mwizi amekamatwa mtaani, wakapiga mpaka wakachoma, wanakuja polisi wawakamate hao watu walioua. Polisi wakifika pale wanauliza nani? Wanasema watu wenye hasira kali wamemuua. Nani? Watu wenye hasira kali. Polisi anakunja pingu zake, anarudisha kwenye gari, anabeba yule mwili nani yaliyobaki, anaondoka. Unamuuliza polisi, mbona hujawakamata? Anasema nawakuta wapi? Ameuawa na hasira kali za watu. Na watu hatujui wanakaa wapi, wanaishi wapi, lakini wamefanya tukio limefanyika. Watu. Ndio maana hata mtu akitaka kusema uongo anatumia neno watu. Utasikia watu wanasema huyu binti ana mimba. Unasema ulipima, ulimuona? Sasa watu wanasema. Sasa watu wenyewe wako wapi ili ukapate ushahidi? Anasema watu. Wewe humuoni hata mashavu yameanza kubadilika. Watu wamesema. Una uhakika? Watu. Mimi kwa kweli sijui, lakini watu wanasema. Uliwahi kumuona kiinuka na uungu akienda? Sasa mimi sifahamu, lakini watu. Wewe huoni hata macho yake, huoni hata alivyo sura yake. Watu wanasema watu. Na wewe utashindwa kuconfirm kwa sababu hawa waliowataja hawana mtaa, hawana mji, hawana namba za simu. Wewe una namba. Hili kundi ni hatari. Na ndilo hata Yesu alijua hili kundi ni hatari. Akasema atakaye nikiri mbele za watu, na mimi nitamkiri mbele za Baba yangu. Kwa nini hakusema atakaye nikiri mbele ya makutano? Watu. Ukisoma mistari mingine Injili ya Yohana anasema makuhani wengi na Mafarisayo walitambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ila waliogopa kumkiri hadharani kwa sababu waliogopa watu. Nikodemu alipoguswa na maneno ya Yesu akatamani kujitokeza, lakini Nikodemu anatoa siri, anasema twa kundi la watu. Watu hata kina watu waseme huyo ni mbaya, Yesu amesema au Yesu wanasema tuachie Baraba. Anasema huyu Yesu amefanya nini jamani? Anajaribu hata kuwakumbusha mema yao. Yaani mlisahau na mikate yake, mlisahau alifufua wafu wenu, amefanya nini kibaya? Biblia inasema wakasema asulubiwe, asulubiwe. Wengine ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kumuona Yesu. Asulubiwe. Ukimvuta pembeni, kwa nini asulubiwe? Si unasikia watu wanasema asulubiwe. Kama wewe amekukosea nini? Aona hatia yoyote juu ya mtu huyu, hebu niletee. Biblia inasema Petro, watu ni hatari. Kuishi na watu, niliwahi kukwambia hapa, kuishi na kiumbe kinaitwa watu. Tunamwona huyo jirani yako, huenda ndio miongoni mwa watu ndio wanaozusha vitu ambavyo hata havipo. Wewe unatoa sadaka Oh, Wanasema wazee huwa wana hey. Sasa wangekuwa wanagawana tungekuwa na maendeleo yote haya. Siku hizi ndio maana tunachagua wazee pia. Tunachagua wazee ambao na hela pia wanazo ili wasishawishike vya 10,000 10,000 elfu kwake. Watu. Angalia jirani yako. Biblia inasema watu wakasema. Halafu makutano wakajibu. Watu Zakayo watu wakaweka kako kafupi kaenda kapanda kwenye mnaenda nyumbani. Kama Yesu amempokea, anawahusu nini? Nyumba ya Zakayo, chakula cha Zakayo, tukikuomba uje, mipango iliyopo pale kabuka. Ibada hii iliandaliwa toka mwaka jana. Sasa unaanzaje kumkimbia mzee kama huyu, mzee kama Isaka? Wamekuambia mwaka kesho tarehe 14 utahubiri, alafu wewe unakuja wiki iliyopita unasema uje kwangu. Bwana nitakuwa Kariakoo. Tulijua tu, tulijua tu, tulijua lazima uende Kariakoo. Sio kwamba wanakurupuka. Pangeni mipango ya muda mrefu, pangeni ratiba. Mfano sasa hivi ratiba zimeshajaa mpaka mwezi wa kwanza mwaka kesho tumeshamaliza, tunajaza mwezi wa pili. Manake hapo katikati pote ni mikutano. Sasa wewe unakuja saa hizi unasema mchungaji, nataka niwahi mwezi wa 10 utuandalie safari, utuandalie mkutano, semina. Mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwaka gani? Mwaka huu. Unampa diary, unamwambia angalia, ukikuta nafasi jaza. Anapekua mpaka mwezi wa 12, anarudia mpaka wa 12. Sasa hapo umejaza familia. Kama kukaa na familia nao ni mkutano. We unafikiri familia wanaishi na mhubiri, wanaishi na baba. Kukaa na familia nao ni mkutano. Hatuseme we hapa tuweke, ambia waombe wenye mkutano. Amen. Haleluya. Watu utapata tabu. Wanaweza kubadilisha nguo ulizovaa hizo. Wakasema hey, watu wanasema hii nguo haijakupendeza. Watu wamesema watu. Unakuta mtu ameiacha. Mbona siku hizi nguo nyekundu uvai? Mbona ya blue uvai? Mbona ile uvai? Mzee, mbona kale kasuti kaburu kanani kaburu bali kalikuwa kana kupendeza? Sasa watu wamesema, watu wako wapi sasa? Watu wanasema we step hujui, unakosea. Watu wanasema we sawa. Watu waambie mimi namtumikia Mungu, situmikii hao. Mimi ni miongoni mwa makutano, ninamjua Mungu nayemtumikia na muelewa Yesu. Maana makutano waliwaelewesha, wakawaambia huyu ni yule nabii wa Nazareti ya Galilaya. Ukimfahamu Yesu hutishwi na watu. Watu hawawezi kukutisha. Watu wanakutishaje wakati unamfahamu naye mwimbia? Makutano wakasema ni yule nabii, kama hamumjui ngoja tuwape taarifa zao, waambie mimi namtumikia yule Yesu, yule nabii ndiye anayefanya kazi kwa ajili yake. Achana na watu hata wakukatishe tamaa, ndivyo walivyo, hawatachoka. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie umeumia. Muulize unateseka kwa nini? Waambie nitamtumikia Mungu wangu kwa sababu namjua. Pointi ya tatu, ya nne tumalize. Yes baba, dakika 5 tu. Pointi ya Na ibada zilizojaa wana mkutano kusingekuwa na shida. Sasa shida na watu wako hapa. Ndio maana tunakwambiaga ukija hapa weka simu yako vizuri, weka pochi yako vizuri. Ukizama zama na simu yako, zama na kapochi kako kana ningini hapo, imba haleluya. Kwa sababu we ukizama watu wanazama kwingine, watazamana watu wapo, wapo, watu wapo. Wewe unafikiri ibada yote hii ikose watu? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ya mwisho, walipompokea kwa shangwe na vigelegele, Biblia inasema Yesu akasema, pamoja na shangwe zenu zote, naomba tuingie Yerusalemu, hekaluni. Twende hekaluni. Sasa tumekushangilia sasa, hekaluni. Kwenda kufika hekaluni akakuta wamegeuza hekalu. Na mule ndani akafanya mambo makubwa matatu ndani ya hekalu. Ndio nataka niyaseme hayo nimalize. Alifanya mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, akafukuza wauzaji na wanunuaji. Unajiuliza kwa nini Yesu alifukuza seti nzima? Wauzaji na wanunuaji. Kwa nini alifukuza wauzaji na wanunuaji? Kwa sababu angeacha mmoja wapo katika wale wawili, lile hekalu lingeendelea na hao watu. Hebu imagine, angefukuza wanunuaji akaacha wauzaji. Si wanunuaji wengine wangeingia, maana kuna bidhaa. Angefukuza wauzaji akaacha wanunuaji, wenye bidhaa wengine wangeingiza, maana wateja wako mle. Sasa akasema ili mambo yakae sawa, akafukuza wauzaji na wanunuaji. Unajua yeye hakufanya kama tunavyofanya wakati mwingine. Nasema wakati mwingine, sio wakati wote, wakati mwingine. Wakati mwingine sisi tunamfukuza binti aliyepata mimba, tunamwacha aliyempa mimba. Hasa angekuwa Yesu, angefukuza mtoaji na mpokeaji, wote wangepewa kadi nyekundu. Sisi tunafukuza upande mmoja. Binti kwa sababu amejichongea na kamimba kake, huyo ndo anafukuzwa. Likijana lililompa linabaki linapiga step kwenye kwaya, linatafuta mwingine naye. Lakini Yesu alifukuza wauzaji na wanunuaji. Ndio maana mimi nashangaa, ukienda huko polisi wanafukuzana na malaya, wanasema machangu doa, wanaojiuza wanafanya vizuri, lakini wanamuuzia punda, ng'ombe, nyani, wanamuuzia nani? Mbona hao wengine hatusikii wamekusanywa kuwekwa kwenye makarandinga? Kwa nini msizuie na hao wanunuaji, mnakamata wauzaji? Yaani mambo yawe fair, kamfukuza wauzaji na wanunuaji. Na mpaka leo wanaoitwa malaya asilimia kubwa ni wanawake. Utasikia huyu binti ni malaya, anajiuza. Mbona wateja hamwasemi? Hivi wanunuaji wote wangegoma, wauzaji wangekaa kumuuzia nani? Ukiona umekaa na mtu anabadilika sura, huenda ndio mteja. Haleluya! Yesu akafukuza wauzaji na wanunuaji. Siku hizi hela zikiliwa kanisani, anayetafutwa ni mhazina, anatafutwa mhasibu. Hapa mahesabu. Hey. Kumbe kuna meno yaliyokula na mhasibu na mhazina. Kwa nini yasitafutwe na hayo meno nayo yashughulikiwe, ili tufukuze wauzaji na wanunuaji? Tusifukuze upande mmoja, tufukuze seti nzima. Amen. La pili alilofanya hekaluni, akapindua meza. Kwa nini apindue meza? Mahali popote ukisikia neno meza, panawakilisha msimamo. Ndio.
Maana utakuta haya mambo tuiachie meza. Meza imeamua. Meza imefanya decision tayari. Meza inawakilisha msimamo. Maana yake katika ulimwengu wa roho, kilichofanya wageuze hekalu liwe supermarket, liwe soko, ni misimamo ya watu mibovu. Yesu alichokifanya ni kupindua misimamo. Huwezi kusukumana nayo. Ukisukumana na misimamo hutamaliza. Dawa ni kupindua. Maana angeamua kusukuma meza, angesukuma mpaka Tanzania, maana meza na miguu minne ingekuwa inaenda tu. Sasa tunasukuma mpaka wapi? Pindua. Ndio maana mnaona leo wokovu unahubiriwa makanisani kwa sababu meza zilipinduliwa. Zamani meza ziliweka misimamo, viongozi waliweka misimamo, hamna kuokoka, kuokoka sio nani yetu, hakuna nini, maombi sio nani yetu, si vitu wakaweka misimamo. Yesu akasema hey, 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 hey. Hizo meza ziko wapi? Pindua. Zikapinduliwa. Sasa hivi wameshika wana wa Mungu kutoka askofu mpaka walimu wa Sunday. Meza zilipinduliwa.